Wana CCM mliohudhuria kwenye tukio hili la kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama chetu, kama inavyofahamika, tarehe 5 ya mwezi wa pili ndipo ilizaliwa Chama cha Mapinduzi baada ya muunganiko wa TANU pamoja na Afro Shirazi Party kwa maana ya ASP. Ikaundwa chama chenye nguvu, chama cha ukombozi, chama kitakachowajali wakulima, chama kitakachowajali wafanyakazi, chama kitakachowajali wafanyabiashara, Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi chama hichi tarehe 5 ya mwezi wa pili kinatimiza miaka 48. Mtakuwa mashahidi wana CCM, chama chetu kimefanya kazi kubwa kabisa ya kuisimamia serikali kuanzia serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na Rais hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikatoka kwa Mwalimu Nyerere ikaenda kwa Ali Hassan Mwinyi, ikatoka kwa Ali Hassan Mwinyi kwa Tanzania bara ikaenda kwa Benjamin William Mkapa, ikatoka kwa Mkapa ikaenda kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, hivyo toka kwa Jakaya Mrisho Kikwete ikaenda kwa hayati John Pombe Magufuli, na hatimaye sasa inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi oye! Leo chama chetu kinatimiza miaka 48 tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa kumpata rais ambaye kwa chama chetu kimemteua ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi 2025 2030. CCM oye! Kupitia maadhimisho haya ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, sisi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo kupitia jumuiya ya wazazi kata zote tunaunga mkono mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika Dodoma wa kumuidhinisha na kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais. CCM oye! Wanaosapoti hilo weka mikono juu namna hii. Kama mmeunga mkono wana CCM weka mkono namna hii. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Sasa hapo nyuma tulikuwa tukisema Dr. Samia mitano tena. Sasa hivi tunasema Dr. Samia mgombea wetu. Dr. Samia Dr.
Mgombea wetu.
Samia CCM oye!
mgombea wetu. Oye!
Kwa mliofuatilia tukio lile, mkutano mkuu ule ule pia ulimpitisha Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kupitia Zanzibar. Sambamba na hilo, tunatambua mgombea wa nafasi ya urais anatakiwa awe na mgombea mwenza. Mkutano huo huo ulimpendekeza Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya makamu wa rais wa Tanzania bara. CCM oye! Dr. Nchimbi oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama!
Uchungu wa mwana Asanteni sana.
aujuae mzazi. Na leo hasa tumejumuika hapa kwenye dispensary ya Malamba Mawili kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ilikuwa ni usafi, tukitilia maanani kwamba jukumu kubwa la jumuiya ya wazazi ni usafi kwa maana ya mazingira. Lakini sasa mazingira hayawezi kuboreka mpaka tumeweza kupanda miti. Kwa hiyo zoezi la pili ambalo ni muhimu zaidi litakuwa ni upandaji wa miti. Na kama mnavyoona mbele yenu miti iko tayari kwa ajili ya kupandwa, na naamini jukumu hili sasa tutalifanya sisi, lakini ukuaji wa miti hii tutakabidhi jukumu hili kwa utawala wa Zahanati ya Malamba Mawili, muhakikishe kwamba inapata maji ya kutosha kwa wakati, muilinde. Mwakani au si mwakani, tunaweza tukapanga tu ziara ya dharura kuja kuhakikisha kwamba miti inaangaliwa. Kwa hiyo naomba mganga mfawidhi uhakikishe utunzaji wa miti imekuwa sawa sawa.
Shura Yahaya Muoza. Kuhusu kwa utunzaji wa miti zahanati ya Malamba Mawili sina shaka nao. Mwaka jana tulivyoagizwa na viongozi wetu tuje tufanye usafi hapa tuadhimishe miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, tulipanda mti wa mpapai na leo wametukabidhi matunda haya hapa. Wanakula. Asante sana. Tunamkabidhi mwenyekiti wetu jamani.
Hayo ndo mazao hayo. Kwa hiyo tukipanda miti tuna manufaa mawili. Ukipanda miti wa matunda unapata kivuli, unapata na matunda. Ukipanda wa kivuli utapata kivuli, kuni, mbao na mvua. Tusisahau kwamba mazingira yakiboreka yanasababisha maeneo hayo yapate mvua za kutosha. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Temboni, mzee wangu Isondo. Jiwae mzazi.
Hii ndio kazi ya mzazi. Unaangalia matunda haya, hii ndio kazi yao. Sisi kazi yetu si ni kulea. Sisi kazi yetu ni kulea, na watakaobakia waige mfano huu.
Kuwa mwaka jana tukumbe tulipanda zahanati ya Temboni, haswa mwaka huu ni zahanati ya Maramba. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Umechafuka bosi wangu, nifute. Ndio tunalima tena
Mwenyekiti wa UWT Kata ya Msigani, naotesha mti huu kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi kuzaliwa. Mti huu unaweka ishara ya Chama cha Mapinduzi kuwa ni chama chenye ushindi, chama kinachotenda haki siku zote. Tukimsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunatafuta kura za kutosha tuweze kumweka tena madarakani kwa kuanzia mwaka 2025 hadi 30. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Endelea.
Tunaadhimisha miaka hii kwa kupanda miti, na mti huu ambao ninaupanda nitahakikisha kwamba ninaufuatilia kwa kuwekea mbolea na kumwagilia mpaka utakapokuwa. Pia ninaunga mkono uteuzi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kuchaguliwa tena kugombea miaka 5. Samia Suluhu Hassan oye! CCM.
Geukia kamera.
CCM oye! Uchungu wa mwana.
Kaa chini basi.
Hii ni miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na sisi jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo tunashirikiana na wenzetu kata mbalimbali katika maadhimisho haya huku Msigani. Tunapanda miti katika zahanati yetu ya Malamba Mawili, na huu mti tunahakikisha tutausimamia. Sisi kama viongozi wa kata ya Mabibo tutakuja huku kuhakikisha mti huu umekua, na pale tutakapoona kwamba una shida itabidi tuje na maji yetu kwa ajili ya kumwagilia. Sisi uchungu wa mwana, wazazi safi,
Aujuae mzazi. Mabibo safi.
Mabibo Msigani safi.
Safi.
Ubungo, na jumuiya hii imeazimisha hapa kata ya Msigani zahanati ya Malamba Mawili. Tumefanya usafi na sasa hivi ni zoezi la kupanda miti, na nina imani kubwa Chama cha Mapinduzi ni chama chetu, tunakipenda na tutaendelea kukisemea, maana utekelezaji huu wa upandaji wa miti zahanati mnayoiona hapa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo zoezi leo tumelikamilisha hapa. Jina langu ni Hassan Siraju Mwasha, mwenyekiti wa maendeleo ya kata hii, pia mheshimiwa diwani na ambaye natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM oye.
Oye, diwani safi.
Nafasi hii kwanza kukipongeza Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo ikiongozwa na jumuiya zahanati hii ya Malamba Mawili, ikiwa ni mwendelezo wa miaka 48 ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini imewapendeza jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Ubungo kuja kufanya usafi katika zahanati. Nimshukuru sana na niendelee kukishukuru Chama cha Mapinduzi.
Kwa usimamizi mzuri wa ilani yake ya Chama cha Mapinduzi ambaye mimi ndiye ninaitekeleza kupitia kata hii ya Msigani. Zahanati nadhani mmeiona na mmepita kuitembelea, iko salama, ina eneo la kutosha na inatoa huduma zote za kiafya. Ni imani kubwa Chama cha Mapinduzi kikiendelea kuaminiwa na wananchi, kiendelea kuaminiwa na wanachama wenyewe, kitafanya makubwa zaidi ya haya ambayo yanaonekana. CCM oye! Kwanza ni kishukuru chama, na katika kata ambazo ni kata bora katika wilaya yetu ya Ubungo ni kata ya Msigani. Kwa chama kukichagua kata ya Msigani kuleta huduma hii ni mwendelezo wa kuendelea kuhamasisha maendeleo ndani ya kata ya Msigani. Kwa hiyo nakishukuru chama, na chama kiendelee kuiona kata ya Msigani ni kata ya mfano na ni kata ya kuigwa katika kata nyingine zilizoko wilaya yetu ya Ubungo katika kata 14. Kwa hiyo nakipongeza sana chama. Na sio hapa tu, ziko zahanati nyingine ambazo nimezitekeleza kwa usimamizi mkubwa wa chama hiki cha Mapinduzi. Kata ya Msigani sasa hivi na zahanati tatu na zote zinafanya kazi, na wananchi wa kata ya Msigani wanaendelea kupata afya na wanaendelea kuimarika siku hadi siku.
Akina mama Shumata, akina mama safi. Basi kwa upekee jumuiya ya wazazi imetambua uwepo wa kina mama wa Msigani. Sasa kwa nafasi hiyo ya kipekee nawapa mti mmoja, nikitambua dhahiri kwamba mama ndio analeta uhai katika dunia hii. Basi mti huu ulete uhai kwenye miti mingine. CCM oye! Uchungu wa mwana hasa. Asanteni sana.
Sisi UWT wenye viti pamoja na jumuiya zetu wa matawi kutoka kata ya Msigani, leo tunaadhimisha miaka 48 ya CCM kwa kupanda mti. Mti huu tunaamini na tunaahidi tutaufuatilia kwa kadri tuwezavyo na tutautunza vyema. UWT moto moto.
Nashukuru kwa ajili ya zoezi hili, nashukuru kwa heshima ambayo mmetupa kwa ajili ya kuweka kumbukumbu, na tunawasihi sana wale viongozi, daktari mfawizi wa hapa ajitahidi kuutunza huu mti. Nitakapokuja mwaka kesho tena kutembelea, ni ukuta umekuwa. Anasema kwamba huu mti ndio mpanda, hakikisheni mnamwagia maji.
Kamera ikuone. Kamera naomba ikuone.
Mwaka kesho nitakapokuja tena, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ni ukuta ushakuwa mti na ni ukuta umefanya nini? Umekufa. Kwa hakikisheni mnamwagilia maji, ikumbukeni mwaka kesho maadhimisho mengine tutakuja kuangalia. Jicho letu, hata kama ni viongozi wengine watakuja, sio mimi, maana Mungu mengi, basi wakumbuke kuangalia kumbukumbu ya mti huu ambao tumeupanda kama kumbukumbu ya wilaya, kwa niaba ya wilaya. Asanteni sana.
Oye. Msigani safi.
Tumemaliza.